Naona mazingira mazuri
Mama.
yanavutia.
Mzee mama, sijui nini.
Ndio.
Karibuni.
Habari yako?
Salama kaka, za kwako?
Nzuri.
Hali kwa mgonjwa.
Mungu anasaidia mama.
Sasa mimi nimekuja na daktari ili aje amchunguze huyu mke wako kwamba ana tatizo gani.
Kwa hiyo hali ya mgonjwa inaendelea.
Bana, hali ya mgonjwa kwa sasa hivi Mungu anasaidia. Yuko vyema kwa sasa hivi.
Ndio. Aha. Kwa hiyo na masuala ya kutapika tapika mara kwa mara inakuwa
Kutapika anatapikaga mara chache.
ndio.
Lakini mara nyingi anasema mwili anausikia una joto sana, kichwa kinamuuma, mara nyingine anasikia baridi kwa sana.
Sawa, kwa hiyo tunaweza tukamwona.
Naweza kuona. Lakini Joha aliniambia anataka juice. Kwa na lengo la kutoka hapa nilikuwa naenda dukani kumchukulia juice. Sasa sijui mnaweza mkanisubiria dakika 2-3 nikampatia juice.
Kwa hiyo alikuwa anahitaji juisi ya matunda, si ndio? Okay, basi usichelewe, naomba uwahi mara moja.
Basi hamna neno.
Haina shida.
Usichelewe bwana, unajua?
Haina shida.
Haya. Unajua sisi Afrika tuna matatizo sana. Kwa sababu mnakuwa mnadharau magonjwa madogo, lakini mwisho wa siku yanatokea madhara makubwa.
Ni kweli dokta, tatizo letu tunadharau.
Ni kweli. Kwa hiyo maduka yako mbali hapa.
Sio mbali, ni hapo tu karibu.
Aha. Mbona unachelewa huyu? Na Tanzania tuna utani sana na wagonjwa. Vipi? Amefunga mlango? Tena utani huu tena.
Vipi?
Sasa mama, watu wanatana utani. Unajua mimi nimeacha kazi zangu ujue za kufanya.
Hapana, hata sijui nini tatizo sasa.
Sasa mama, naomba tutafutana kwa sababu namba yangu ya simu unayo, utanipigia simu.
Haina shida, litakapokuwa mimi nitakufahamisha.
Hiyo. Fanya hivi.
Haya. Karibu sana.
Sasa
Sasa shoga, mimi na mimi nikae nisubiri yule mwanangu mpaka arudi.
lakini muda unaenda tu.
Muda unakwenda ndio, lakini mimi naona labda wewe sijui uende, mimi niache nikae, siwezi kuondoka.
Siwezi kuondoka kwa kuacha ndugu yangu.
Sasa huwezi kuniacha, tukae.
Tumekaa kwa ajili ya mgonjwa, ili tukae kidogo tusubiri.
Tukae shoga.
Sasa shoga, tumekaa sana ndugu yangu.
Kweli.
Sasa unaonaje tukiondoka? Tutakuja siku nyingine.
Haina jinsi. Bora tu turudi.
Turudi ndugu yangu.
Sasa mwanangu Richi, mpaka kwatokea matatizo yote haya hapa nyumbani kwako, mimi nipo mama yenu, Huniambii kama mwenzako amezidiwa mpaka apelekwe hospitalini kulazwa, Umenyamaza kimya tu wewe mwenyewe hapa nyumbani. Mimi nikueleweje?
Mama, sikuwa na lengo baya wala nia mbaya kuwaficha. Ila tu saa nyingine mama anachanganyikiwa, na unajua kabisa humu ndani niko mimi na mwanao tu. Na mnajua jinsi gani mimi jinsi ninavyompenda mtoto wenu. Na saa nyingine anaumwa, mimi nachanganyikiwa mamangu. Sikuwa na nia ya kuwaficha.
Haya, sasa huko nikupenda kwa kivipi, Mwanangu mimi hapa nilomzaa ndani ya tumbo langu hili, Washindwa kuniambia kwamba mtoto amezidiwa humo nyumbani mpaka anapelekwa hospitalini kulazwa. Mwanangu umenyamaza kimya peke yako humu ndani. Wajua sikuelewi, alafu ninachanganyikiwa eti jamani, kaka, ndugu yangu. Hivi maneno haya yanasema humu ndani nyinyi mnafikiria vipi? Nakufanya.
Yaani mimi wala simuelewi.
Ila mama, naomba mniwie radhi kwa sababu nimewakwaza kwa hilo. Kwa naomba mnisamehe sana mamangu. Mimi ni binadamu vile vile. Ila swala la chakula mimi nimesha kiandaa tu, nasubiri tu muda ufike niweze kwenda. Ila kwa
Haya, kama umekiandaa nipe hicho chakula. Mjomba, nani kaka?
Na
Ndugu yangu. Twendeni hospitalini mwa Kidira, mtoto wetu ndo aliko. Huyu baba ambaye akachanganyikiwa. Sasa hata sijui kuchanganyikiwa kwa kivipi? Maana mpaka sasa hivi mimi sielewi kabisa, ninachanganyikiwa mimi pia sasa.
kuhusu swala la chakula mamangu sijali, mimi nitakiandaa. Nitakuja nacho. Pale mezani nimeweka matunda, mkamsaidie kumpa yale matunda. Mimi chakula kikishaiva, jamaa pikipiki akija na nakuja mamangu.
matunda. Leta basi niondoke nayo.
Na mjomba yako pale pale wodini hospitali nimeyaweka.
Hospitali kule. Kule.
Pale pale wodini pale pembeni kuna meza nimeyaweka.
Ah, haya.
Mama
Dada twendeni.
Twendeni jamani. Mwanangu mimi hapa.
Twendeni.
samahani mamangu, utanisamehe.
Hamna neno, tumeshakusamehe.
Salama.
Vipi
Dokta, sisi tuna mgonjwa wetu tumekuja kumuulizia hapa. Anaitwa Joha Richmond. Tumeambiwa kalazwa hospitali hii hapa. Sijui yupo humu.
Wasema anaitwa?
Joha Richmond.
Hapana. Kwa hiyo kalazwa hapa? Ndio.
Amelazwa hospitali hii hapa.
Sasa hapana, yaani kwenye vitanda vyetu ndani huko hakuna hata mgonjwa hata huyu, hata mmoja. Ndio. Maana wagonjwa wetu tumeruhusu jana.
Kwa hiyo dada atuseme Lichi katudanganya.
Hapa.
Ila ipo siku.
Karibuni sana.
Kubwa hapa.
Sasa kufanya kama watoto. Kwa nini?
Dada, mtihani tuondokeni.
Mtihani.
Dogo.
Oh, brother Rich.
Vipi?
Fresh vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi, mambo anasemaje?
Safi mzima.
Safi tu, Mungu anasaidia, tunashukuru.
Au sio?
Tunashukuru Mungu.
Nyumbani nao?
Ah, mama jambo.
Au sio?
Vipi maendeleo yake?
Kiukweli sasa hivi Mungu anasaidia. Mungu anasaidia sana na hali yake iko vyema sasa hivi.
Atakuja kutembelea huko.
Si unajua mwenzako anauguza, kwa hiyo inakuwa vigumu sana mimi kuja nyumbani kutembea. Na sio mbaya nyinyi mkija mkinitembelea kama hivi.
Amna, mara moja moja tunapoteza muda kidogo na jaribu kuja kutuona.
Sasa niambie lakini.
Mungu anasaidia, tunashukuru. Kweli. Tunashukuru kama hali yake ni nzuri pia. Ila kuna harufu hapa imenipitia. Yaani upepo ukokuja umekuja na harufu mbaya sana.
Unajua humu ndani kuna panya wengi sana. Juzi niliweka sumu ya panya kwa sababu ndani kuna panya wengi sana. Kwa hiyo baada ya kuweka dawa ile panya wengi sana wamekufa. Sasa nikajaribu kutafuta kwenye makabati huku, kwenye viti huku bila mafanikio. Ila nahisi kitu kimoja Hii three body na hisi panya watakuwa wamefia huko kwa sababu ndo makazi yao makubwa. Na ule muda wa kufanya usafi ndo nakosa.
Fanya ustaarabu usafishe, maana harufu inatoa sana. Sijui hata kula unakulaje kwa sababu harufu hiyo kweli huwezi ukala.
Na umekula?
Mimi sijakula.
Sasa ngoja tufanye.
Yaani nimetoka nyumbani tu moja kwa moja nikaona nije.
Basi tufanye mpango mmoja, sawa? Kwamba twende hotelini tupate kupata chochote kitu.
Nilikuwa tuandaliwa na shemeji sasa hivi ingekuwa sokoma.
Bwana. Basi twende. Au subiri kwanza nichukue.
Poa.
Richi mwanangu,
Naam.
tumekuita baba hapa nyumbani. Hapa ni kwenu. Shida yangu mimi mama yenu, namtaka Joha aje hapa nyumbani. Kwa sababu Joha anaumwa, mimi nazidi kuingiwa na wasiwasi wa roho. Kwa hiyo nimekuita hapa baba, kama utanikubalia ombi langu la kusema kwamba Joha aje hapa nyumbani tuangalie na sisi kukusaidia kuuguza, mimi nitashukuru sana.
Mama, kuhusu swala hilo mimi nimeelewa.
Sasa.
Na kuna muda fulani mamangu mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kusema kwamba nilitaka niseme hilo swala kwamba Joha aje hapa. Lakini nikawa nahisi kwamba mtatambua kwamba labda Joha mimi niko naye kwenye raha tu, kwenye shida mimi namkimbia. Na nikatamani sana nizungumze ili mradi tu mimi niweze kuendelea na shughuli zingine, ila niwe nakuja tu hapo kumwangalia Joha na kusaidia majukumu mengine mawili matatu. Lakini mama, kiukweli kama mmezungumza hivyo mimi nimekubaliana na ninyi, lakini wasiwasi wangu mkubwa tu mamangu uko sehemu moja. Joha sasa hivi hapendi bugza. Joha sasa hivi ni mtu wa kulala na wala haongei. Unaona? Sasa wasiwasi wangu mkubwa mimi uko hapo mamangu, kama atakuja hapa.
Joha hapa ni kwao. Joha mimi ndiyo mama yake mzazi. Tukimhitaji Joha usiku na mchana lazima aje hapa.
Kumbuka baba, mtoto akinyaa kiganja huwezi kukikata.
Sawa sawa.
Sasa.
Joha atabaki kuwa mtoto. Hata iweje, shida yake yoyote ni lazima sisi tuitatue tukiwa kama wazazi.
Sawa sawa.
Sawa mama, wasiwasi wangu mimi mkubwa ulikopo wapi mama? Kwamba endapo atakapokuja hapa kwamba kwenu inaweza ikawa ni bugza au mtashindwa kumuendo. Lakini kama mmezungumza hayo mamangu, mimi nimeridhika toka moyoni mwangu, nimlete Joha hapa aweze kuugua mpaka atakapopata nafuu. Basi kwa hilo halina shaka. Labda nitanguzane na mjomba, kama tutapata teksi huko mbele tuweze kuja naye.
Sawa, ni vizuri sana. Vipi kaka?
Dada.
Kesha kuja Joha ili kusudi tukampokee huko nje.
Dada.
Eh?
Niacheni kwanza. Hebu kaa kwanza chini maana.
Nikae?
Kaa kwanza dada.
Nani vipi?
Kichwa kinafanya kuniuma mpaka sasa hivi.
Ni kwema lakini huko.
Unajua tumefika mjini pale.
Mimi nilikuwa natafuta taksi. Na mjomba wangu natafuta taksi, kufanikiwa kupata taksi. Naangalia nyuma, simuoni mjomba.
Mjomba yupi?
Mjomba simuoni. Mjomba Mume wa Joha yeye simuoni.
Huyo mume wa Joha? Makubwa. Yaani unajua mimi simuelewi mume wa Joha. Yaani simuelewi, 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 yaani mpaka nasikia kichwa chapata moto. Sasa cha msingi na sekondari, kesho asubuhi tutie timu nyumbani kwake.
Hayo ndo maneno.
Subiri hata viatu wengine.
Licha. Lichi.
Mjomba Lichi. Mjomba Lichi. Wenyewe.
Wala hamna mtu.
Nimegonga huko nyuma huko kote kwenye madirisha hamna mtu. Dada huko kazunguka huko kote hamna mtu.
Mimi ninachoshauri tukae tumsubiri. Huenda inaweza kuwa ameenda nunua dawa, atarudi.
Tuende masaa yote. Dada. Kwa hiyo tumsubirie au tuondoke?
Huenda ameenda kutafuta dawa.
Hapa tutakaa mpaka saa ngapi? Hapa sasa hivi hata kiu ikinishika hapa saa hizi. Mnahitaji maji ya kunywa. Nitamgongea nani hapa?
Hilo nalo neno ndugu yangu. Mimi naona afadhali tuondoke tu.
Sawa. Hiyo tuondokeni, tutarudi hata kama kesho kutwa Mungu ajalie.
Sasa akienda kutafuta, aenda na mkewe?
Hapo sijui.
Nyumba hii ina kitendawili.
Wa! Mama! Joha. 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 Joha mama. Joha. Joha. Joha.
Kuona kwako imekuwa ni furaha kwangu. Nilichokuwa nataka kushauri kuhusu Joha na mwanangu Richi. Naona kutokana na maradhi yake yule na matatizo haya na yale, kila tunapoongea nao wanatuingiza huku. Na hisi wale kutuzungusha kote sijekuwa wameathirika.
Hilo nalo limeniingia akilini, ila tutalifanyia kazi.
Sawa. Sasa basi mimi nitanisikiliza nyie, itakavyokuwa mtanifahamisha.
Sawa sawa.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Salimia nyumbani.
Haya.
Ah.
Haya. Haya. Mimi jana nilikuwa na mama yake Lichi. Kuna maneno kaniambia
Maneno gani?
kuhusu kuugua kwa Joha, pengine kaathirika.
Kawaza vizuri. Unajua mimi hapa kaka sina hata raha kuhusu jinsi Joha alivyokuwa na maradhi.
Na
Kwa hiyo kama yeye mama Kerichi kaamua uamuzi kama huo ni mzuri sana.
Lakini ndugu zangu, Lichi mwenyewe haeleweki. Kitu gani anachosababisha napinga kabisa tusionane na mtoto wetu?
Hapo sasa.
Eh?
Hey.
Maweza mkasema kaathirika, kumbe kampeleka kwa ganga kienyeji. Ndipo mmekaa nalo rohoni mwajua mtoto kaathirika, kumbe wala. Cha msingi, yani kwa kweli mimi mpaka sasa hivi sijamuelewa mume wake nani Joha. Cha msingi ninachokiona mimi, yani ni kufuatilia kwa utaratibu kitu gani kinachozuia hataki kutukutanisha na mtoto wetu.
ndio. Sasa
Aliyozungumza mama Kerichi kwamba lazima tukawapime ni kweli.
ndio.
Basi kama tutakayempata hata kama ni mmoja akapimwa huyo huyo.
Sasa na hapa cha kumshika ni Lichi.
Ndiyo.
Unajua mama,
Be.
hivi siku mbili ushaenda kwa Richi?
Ah, sijafika siku mbili hizi. Kwani vipi?
Ila pale kwake kuna harufu mbaya mbaya mbaya, yani kupitiliza. Nimekereka hizi, lakini harufu yake nimeshindwa.
Mbili. Sasa itakuwa harufu ya nini?
Sifahamu, yani hata pale kiukweli hata kula huwezi ukala kwa harufu hiyo. Yani kama mzoga wa mbwa alokufa tangu wiki zilizopita au jing'ombe lilokufa.
Sasa mimi ninachoona hakuna jinsi wala hakuna la kufanya. Zaidi ni kwamba mimi niende moja kwa moja mpaka kwa Richi. Ina maana ukweli nitaenda kujua huko huko baada ya kufika. Umenielewa?
Yule hawezi akwambia ukweli. Mimi mwenyewe nimefika pale anambia harufu hiyo ninavyosikia. Kanambia sijui kuna panya juu ameoza.
Ah.
Kwa jana amekasumua panya, sijui nini, ndio maana uko juu nimetafuta sijawaona panya wenyewe walokufa.
Tatizo la kaka yako ni muongo. Maana ule uongo wake mpaka kila mtu kashauchoka. Kwa hiyo mimi mwenyewe shamjua sasa hivi.
Hadi sasa hivi wasema uongo mimi.
Yaani ni mwanangu kweli, lakini tabia zake pia nimezichoka. Atudanganya mpaka tufikia mwisho. Sasa tumegundua uongo wake. Sasa mimi nenda huko huko. Umenielewa? Sasa mimi subiri nikapike. Nikifinike huu bwabwa alafu nitoke niende huko.
Sawa.
Haya.
Ila alinitoa upesi upesi bwana, akaniambia twende ukanywe chai. Ana akili sana.
Haya ndugu zangu. Vile wenzangu. Mimi leo nimekuja kwenu ni kwamba alifika mwanangu Mtata nyumbani kwangu.
Ndiyo.
Akanieleza amefika nyumbani kwa Richi, amekuta harufu ambayo sio ya kawaida.
Harufu?
Harufu gani? Kuna harufu ya choo au ya kitu gani?
Asema amekuta harufu ya kama mzoga fulani hivi.
Jamani, sijakuwa mwanangu kama dada.
Dada.
Hebu
Hebu
Tukitaka kuingia
tulia
tulie.
mule ndani tukataliwa.
kwanza.
Hebu kwanza dada.
Hebu nisikilize dada, nisikilize dada, nisikilize kikeni.
Dada, hebu tulie.
Mimi nimekuja kwenu nyinyi. Mimi juzi nilifika nyumbani kwao, mbona nilimuona mwenyewe Johari kwa macho yangu?
Juzi.
Eh?
Juzi lini? Juzi. Juzi shinda jana. Leo.
Jamani. Nimefika mimi mwenyewe nikamuona.
Nini?
Sasa
Itakuwa nini huko kwa Richi?
sikilizeni sasa.
Nisikubali.
Mimi naombeni twendeni huko kwenye huko nyumbani kwake.
Haina shida.
Milango kama imefungwa, madirisha yamefungwa, mimi nitavunja. Nitajitahidi yani ninavyofanya, mvunje mlango, mvunje madirisha, bora tuingie ndani.
Sawa, hilo pia ni wazo. Kwa sababu si tukae chini tujadili, sisi ni watu wazima.
Au mwasemaje dada zangu? Twendeni.
Twaenda sasa. Twaenda, si ndio twaenda?
Huyu ndo dokta.
Huyo ndio dokta.
Joha.
Kuna tatizo gani?
Joha kafungiwa ndani, kafunikwa kama mtu aliyekufa dokta.
Ni yule mgonjwa.
Tulia kwanza dada sasa. Mbona walialia tu kila sasa.
Ni yule mgonjwa ambaye tulimwona siku ile kule.
Yule
Huyo huyo.
Aha, maana nilikuwa naelekea ofisini. Lakini ngoja tu tukamuone mama. Yaani hali na ambayo unaonyesha humu ndani.
Mama, Sikia hii.
kiukweli ni sahihi kabisa.
Sikia hii.
Kuna harufu kali.
Hii ni hali gani unaonyesha humu ndani? Vipi hali ya mgonjwa kwanza? Hali ya mgonjwa vipi?
Toba. Dokta. Dokta.
Rishi.
Rishi.
Mwanangu jamani mimi. Mwanangu Joha mama wewe. Joha wangu.
Nisaidieni jamani.
Dokta.
Rishi. Rishi.
Kuna nini?
Kidogo.
Dokta nisaidie huku kwanza.
Kuna nini?
Vipi?
Dada nyamaza kwanza. Hebu nyamazeni kwanza, hebu tulieni.
Mama, kuna nini huko?
Wewe ni mwanaume. Mama. Mgonjwa amefariki ndani ya siku 4 ama siku 5. Kwa hiyo inapaswa tuvumilie, sisi wote tutakutangulia huko huko. Na swala la ukijana itabidi tupeleke hospitali. Kazi zake kidogo. Kwa ndani ya nusu saa hata dakika 15
Ustaarabu kwanza huu hapa.
Sawa. Kwa hiyo naomba ufanye swala la maiti. Kwa hiyo swala la nani nitawachia mama. Sawa. Kwa hiyo itabidi tupeleke hospitali.
Hebu pelekeni hospitali.
Mwanangu mimi
Hayupo, hayupo.
Hayupo.
Hayupo, hayupo.
Hayupo.
Hayupo,
Hayupo. Hayupo.
Mwanangu
Hayupo. Hayupo.
Basi mama, kazi ya Mola.
Ndugu zanguni, nashukuru sana ndugu zanguni kwa kunisaidia msiba huu, ila ninapoomba, naomba tuelekeeni pale nyumbani, kuna maneno kadhaa nitaniambia kidogo kama dakika 10, ila matanga pale kwangu sina.
Tuimbe parapanda.
Parapanda italia parapanda.
Parapanda.
Rest in peace, Shemu.
Wapendwa parapanda.
Mwanangu mama.
Tena dada.
Joha mama. Joha. Joha mama, Joha. Joha. Joha, umeniacha na nani mimi Joha? Joha, tizama nyumba yote kubwa kwangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe Joha. Mbona ndugu zako wameshindwa kukutunza Joha? Joha. Mbona mimi nimekutunza mpenzi wangu? Angalia wanavyonihukumu mimi Joha mama.
Richi! Richi!
Joha! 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 Mama, mama, nini mmefanya sasa mama? Mama, mmefanya nini mamangu? Mamangu mmefanya nini? Mamangu mmefanya nini mama?
Haya, hakuna wasiwasi.
Jamani mama.
Hebu nyamaza mwanangu, nyamaza.
Mama, Joha, Joha, Joha.
Hebu kaa chini, Richi.
Mama Joha huyu mama.
Richi, naomba. Hebu wajua Joe alishafariki mbona muda tangu tushamaliza mwanangu.
Hapana mama. Mama Joha haja hapa mama.
Nyamaza, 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 nyamaza.
Mama Joha mama.
Hebu sikiliza kwanza, eh?
Mjomba.
Richi.
Hapana mama.
Mjomba, mjomba.
Hapana mama.
Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza. Hebu nyamaza kwanza.
Hapana mama, hapana.
Tulia kwanza, nyamaza Richi. Hebu nyamaza. Hebu nyamaza.
Hebu tulia kwanza.
Richi.
Haja hapa.
Eh?
Mjomba.
Unyamaza basi baba.
Hebu tulia wewe mwanaume bwana.
Hapana.
Hebu nyamaza basi mwanangu.
Hapana.
Nyamaza.
Joha nimefika pale ananiita Joha.
Nyamaza kwanza.
Joha mmemzika aje hapa Joha.
Je, alishakufa tulishazika eh?
Mjomba, hebu nyamaza.
Mjomba nakuomba mjomba. Mjomba wewe mwanaume mwenzako mjomba.
Mjomba wewe. Wewe mtoto wa kaka.
Mjomba twende.
Hebu mama kwanza.
Mjomba twende mjomba.
Mjomba, hebu kaa chini mjomba.
Mjomba twende.
Sawa mjomba, hebu tulia kwanza.
Mama, mamangu, Joha hajafa. Mama bado Joha hajafa.
Tulia kwanza.
Mjomba, nimefika pale Joha ananiita mjomba.
Mjomba. Mjomba, hebu kaa, hebu tulia.
Mjomba hapana.
Sawa mjomba, hebu kaa kwanza.
Mama, mama nakuomba. Nakuomba Joha mama. Mama Joha hajafa mama. Joha hajafa bado mama.
Mjomba.
Richi, hebu nyamaza basi. Hebu nyamaza mwanangu, nyamaza bwana.
Hapana. Mjomba, mjomba, wewe mwana mama zangu mjomba.
Hebu nyamaza. Nyamaza.
Mjomba.
Mjomba, mjomba twende, twende kwa Joha mjomba.
Wapi mjomba sasa?
Mjomba twende, mjomba twende, twende mjomba. Joha, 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 Joha mama. Joha. Joha mimi Joha.
Mjomba nini mjomba?
Mjomba Joha.
Mjomba sogea mjomba. Joha nini mjomba?
Mjomba Joha hapana mjomba. Mjomba hapana.
Mjomba hapana bwana.
Hebu nyamaza Richi.
Joha ananiita Joha.
Hebu amka.
Mjomba.
Hebu amka Richi.
Sogea mjomba.
Hapana niambie mjomba Joha wangu mjomba.
Hapana nini mjomba sasa? Wewe mjomba.
Hapana mjomba. Mjomba.
Hebu mjomba, hebu mjomba nini?
Joha lichi nakuita Joha.
Hebu tulia kwanza mjomba.
Richi, hebu amka Richi.
Mjomba. Mjomba hebu.
Jamani,
Joha lichi nakuitikia mpenzi wangu Joha.
Hapana bwana mjomba.
Joha mimi.
Hebu twende kwanza mjomba.
Hapana mimi. Hapana nisikilize mimi.
Hapana mjomba, wewe unataka kumchimba bwana mjomba. Wewe hebu jikaze.
Hapana.
Hapana mjomba.
Mjomba, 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 mjomba huyu hapa mjomba.
Hebu jikaze kama mwanaume bwana mjomba. Mjomba sawa. Sawa mjomba, hebu twende kwanza.
Nasikia sauti ya Joha.
Mjomba.
Nasikia, nasikia,
Mjomba ashafariki bwana.
Nyamaza bwana.
nasikia.
Hebu nyamaza bwana. Hebu nyamaza.
Mjomba hapana.
Mjomba hapana bwana.
Hebu nyamaza Richi.
Joha ananiita Joha.
Hebu amka.
Mjomba.
Hebu amka Richi.
Mjomba Joha ananiita.
Hebu amka twende nyumbani. Wewe mwanaume bwana mjomba.
Joha unaniita mpenzi wangu.
Jikaze mwanangu, jikaze.
Twende kwanza mjomba.
Joha mama.
Kwanza
Joha, mjomba, mjomba, mjomba sina nguvu mimi.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Siwezi kutembea. Joha, miguu haina nguvu
Hebu jikaze.
Nimechoka mama. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Yewe Joha atakuwa amekwisha nyakuliwa. Kwenda wapi kumlaki Bwana Yesu mawinguni? Joha, Joha Lichi wako mimi hapa Joha. Joha unaniita mimi naitika Joha. Umeondoka bila kuniachia chochote. Umeniachia maumivu Joha. Joha, Joha wangu Joha mimi. Joha mimi napata shida Joha. Joha, Joha wangu mimi Joha. Joha, Joha mama. Mimi nakupenda sana Joha. Joha, kumbuka tumepanga mengi mimi na wewe Joha. Lakini leo Lichi umeniacha peke yako mama. Joha, Joha mama. Joha wewe ndo wangu wa pekee mimi. Joha wewe ndo mke wangu. Mungu aliniambia wewe ndio wa kwangu mimi. Uliniambia tutaishi milele Joha. Lakini leo uko wapi Joha? Mimi sitochoka kukusumbua ulipolala Joha. Joha wewe ndo wa kwangu niliyepewa na Mungu Joha. Mungu aliniambia wewe ndo chaguo langu Joha. Joha Lichi umeniacha mpweke Joha. Joha mimi nina moyo Joha. Moyo huu unaniuma Joha. Joha kukupoteza wewe Joha mimi. Joha nilipata tabu mimi kukupata na leo haupo, mimi napata tabu Joha. Nakupenda Joha. Joha uliniambia mengi Joha, lakini hujanitekeleza hata moja Joha. Joha, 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 Joha mama, Joha. Joha, Joha umeniachana nani Joha? Joha mama, Joha. Joha, Joha mimi Lichi naumia Joha. Joha njoo mama. Joha.
Masuala ya Simba na Yanga achana nayo sasa hivi. Mimi namdai Richi hela ya bili hapa. Ngoja nimpitie.
Richi. Richi. Richi.
Oya, oye. Hebu angalia.
Jirani. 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 Richi. Ambao sio sehemu sahihi kulala.
Mimi sijajua mpaka sasa hivi mjomba. Sijaelewa unajua. Yaani mimi sijajua kabisa huyu amepatwa na nini.
Na mimi nashindwa kuelewa. Wakalala ama kazidiwa.
Unajua na hii sehemu sio salama hii.
Sio sehemu salama ya kulala huyu. Alafu anaonekana hajalala sasa hivi huyu. Richi. Richi. Jirani. Jirani. Mwanangu, twende kwa mjomba. Twende.
Sehemu ya kaburi.
Mwangalie.
Mjomba.
Yuko unaona hali?
Mjomba Lichi. Mjomba.
Jirani.
Kashafariki.
Mjomba.
Acha masiara bwana.
Mjomba.
Kashafariki.
Huyu.
Unatilia maanani kama kafariki?
Japo sasa hivi yes, kashafariki huyu. Kwenda kumpa taarifa mama yake.
Mjomba, nisikilize nikwambie hii kesi. Tena kesi hii ni kubwa kubwa kushinda hata bora hata umpe mimba mwanafunzi kuliko kesi ya namna hii. Mjomba, hivi tutatoka hapa tutampelekea taarifa mamake. Mama yake atathibitisha vipi kama sisi hatujaua au tumeua? Atasema sisi ndo tumeua, sisi tumejuaje haya? Cha msingi mjomba, tuondoke hapa tukaushe, tutulie. Mpaka watu wewe, mpaka watu waseme hivi, bwana tunasikia kuna mtu kafa, na sisi ndo tujitokeze tuonekane kama sisi hatujui taarifa, kumbe tulikuwa tunajua.
Wanichanganya akili.
Kama shuhuda fulani.
Hapana.
Mwanangu Kibunya alipotea hivi hivi, alifuata pingu mwenye na sasa hivi ipo jela na ozea jela.
Umeona sasa?
Sasa wewe endelea kumshikashika na hizo finga zako na nini, finga sijui nini hizo. Ukienda kupima na bamba wewe.
Nasema hivi, hapana. Huyu mimi ni mjomba wangu na jana tumemzika mjomba wangu hapa. Kwa hiyo huyu lazima nimfikishie mama yake ujumbe, haiwezekani.
Unadhani serikali itajua kama wewe ni mjomba? Serikali ya Tanzania haitojua kama wewe ni mjomba mpaka ije kugundua ushakaa ndani mwaka mmoja kwa upelelezi. Sawa? Mjomba, usilete ujomba kwenye swala kama hili.
Sawa.